Alikuwa anataka kutolewa kwa mkopo na kocha wake wa zamani, lakini viongozi wa Pyramids wakampigia simu na anasema kwamba alikuwa AFCON, wakampigia simu kwamba huyu kocha amekuweka katika wachezaji ambao wanatakiwa watolewe kwa mkopo mwezi Disemba, lakini mimi nitamuondoa yeye kocha na wewe utaendelea kusalia ndani ya klabu ya Pyramids na kufanya yale ambayo pengine tunatamani kuyaona ukiyafanya kwa pamoja tu achieve mafanikio ya klabu, kwa maana kwamba kutoa mataji na mengine ambayo yatatokea. Kauli kama hii kutoka kwa mchezaji ambaye bado yuko mule mule ndani ya klabu inamweka katika nafasi gani?
Ya, manake pia of course kocha anayekuja lazima pia naye anakuwa na katika mazingira ya kujiandaa, sio?
Kwa hiyo hii maana yake unajua Pyramids walifukuza kocha Februari 5. Yule kocha anaitwa Jaime Pacheco.
Yes. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ndo chanzo cha kufukuzwa.
Ndio.
Ndio chanzo cha kufukuzwa.
Okay.
Sawa, tuendelee Wilson.
Yes, na kocha anayekuja na mwenyewe lazima awe katika mazingira ya kujiandaa kwa sababu kama hivyo iko na Mayele amejiweka kwenye nafasi ambayo kwamba yeye yuko karibu zaidi na management ya Pyramid pengine kuliko mchezaji mwingine yoyote, kwa sababu kama rais wa club anaamua kukwambia sisi tunamfukuza kocha kwa sababu kocha alipendekeza wewe uondoke, kwa hiyo tunamfukuza yeye, wewe ubaki. Maana yake ni kwamba hiyo bondi ya management na Mayele ni kubwa sana.
Ni kubwa. Untouchable.
Yes, maanake iko siku ile wanasema ile players power. Iko siku anaweza kuamka kocha hajampa nafasi kwenye kikosi, akaenda kusema kwamba naye sijapewa nafasi, mfukuzeni huyu.
Akaenda kusema kwa boss, sijapewa nafasi.
Umeelewa? Kama ndo hivyo, iko hivyo kwenye hicho ambacho ndio maana nasema, yani kwa sababu hatuna uhakika wa 100% kwamba anachozungumza ni kweli ama
Amezungumza. Lakini sisi tunachukua kile ambacho amezungumza. Sasa kama ni kweli au kama ni uongo ni yeye na nafsi yake.
Yes.
Sisi tunakichukua kama ambavyo amekizungumza, tunakijadili hapa kwa sababu tunaamini kwamba amezungumza akiwa ni umri wa miaka 18 kwenda juu, ni mtu mzima na anaelewa kile ambacho anakizungumza.
Yes. Yeah. Yeah. Yes, lakini ni kauli pia ambayo inakufikirisha vitu vingi kuhusiana na Mayele mwenyewe kwamba ni mtu ambaye, kwa sababu pengine president alimmegea siri, yani ilikuwa ni siri kwamba bwana hapa kuna moja, yes, kwamba bwana kuna moja mbili tatu kinaendelea, lakini Mayele ameenda kwenye media anakwenda kuzungumza, so ni kitu ambacho kinamweka pia Mayele kwenye mazingira magumu hata kwa watu wengine ambao wanamtazama au walikuwa wanaangalia ile interview kwamba huyu ni mtu ambaye huwezi ukaongea naye kuhusu jambo la siri, sio?
Yani alizungumza in confidence.
Ndio.
Na ndio maana Samuel nikaandika nikasema Mayele amefanya interview ni azifu kama ni mtu ambaye anakwenda kustaafu.